Mimi na wenzangu tumekuja hapa kuja kujiridhisha na kile tunachokisikia kwamba mpaka wetu uko shwari, shughuli zinaendelea, ushirikiano mzuri kati ya mamlaka za Kenya na Tanzania. Kwa hiyo kimsingi tulichokuja sisi ni kuona, kuhakikisha hicho tunachokisikia. Na pia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametamka kwamba baada ya uchaguzi shughuli sasa zirejee na tuendelee na mambo mengine. Na shughuli mojawapo ni biashara kati ya Kenya na Tanzania kupitia mpaka huu ziendelee. Kwa hiyo la kwanza, kwa niaba ya wenzangu kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tunatoa shukurani na pongezi kwa watendaji wote wa taasisi zote Kenya na Tanzania mlioko Namanga kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Nimepewa taarifa kwamba tarehe 29, 30 wote kwa pamoja mlisimama pamoja kuhakikisha mpaka unakuwa salama, kuhakikisha uhusiano wetu wa nchi mbili unaendelea kuwa mzuri, lakini kuhakikisha wananchi wetu wanaendelea kufanya biashara katika mpaka huu kwa hali ya usalama. Hilo ni jambo jema sana. Na mimi kama mkuu wa mkoa wa Arusha, kwa kweli mnifikishie salamu upande wa Kenya kwamba tunawashukuru sana. Mmefanya kazi nzuri, mmeonyesha umoja na malengo ya pamoja. La pili ni umuhimu wa mpaka huu, ni umuhimu wa kituo hiki, kwamba ni muhimu kwa nchi zote mbili na kwa wananchi wa nchi zote mbili. Kwa hiyo kutetereka kwa mpaka huu maana yake kuna athari ya mahitaji ya wananchi wa nchi zote mbili. Kwa hiyo tunategemeana. Tuendelee kuona umuhimu huo wa kuhakikisha kwamba mpaka huu muda wote unakuwa salama, tunaulinda wote kwa pamoja, tunafanya kazi kwa kubadilishana taarifa mbalimbali za kuendelea kuhakikisha mpaka unakuwa salama, kuhakikisha biashara kwa nchi zote mbili zinafanyika kwa watu wetu, lakini na taasisi zote za serikali.
Na kwa niaba ya wenzetu upande wa Kenya, letu ni kukuhakikishia kwamba kazi yetu hapa ni kuhakikisha kwamba boda iko na amani na kuna uwiano, tunaishi pamoja ili biashara iendelee, kwa sababu bila hiyo amani ni kumaanisha biashara itakuwa na shida, na hivyo tu ndio tutaweza kusaidia jamii zetu kujiwezesha na pia kujikuza kwenye ile tunasema economic status. Langu tu ni kusema tu asante sana kwa kuja, na pia ukirudi kule waambie kwenye boda tunajaribu na tutaweza pia kusaidiana kwa information ili tuweze kuhakikisha kwamba we have a peaceful border na pia the trade imerudi na all normalcy is resumed.